Kadinya, tujaribu kuzungumzia kuhusiana na kitu pekee ambacho kinaweza kikapoza machungu kwa upande wa Simba baada ya kumpoteza Selemani Mwalimu. Unadhani solution ni kumsajili Fei Toto au wafanye nini Simba ili kuwe na amani?
Kwa upande wangu solution kubwa kwa kutuliza machungu ni kwamba wamsajili Feisal Toto, kwa maana namba 6 ambayo imetrendi sana, Yanga wanamhitaji, Simba wanamhitaji.
Mm.
Maanake kama Yanga wamewin game ya Feisal, basi Fei Toto anaweza akawa mbadala mzuri sana. Unaweza ukaleta mchezaji wa nje, mchezaji wa nje mkubwa, lakini bado ili pigo limekuwa kubwa.
Mhm.
Na kumbuka Yanga wameshinda tayari game hii ya 1-1 tayari moja, lakini bado wapo kwenye deal la Fei Toto.
Mhm.
Kwa hiyo maanake wanaweza wakamchukua na Fei Toto.
Mm.
Wao wanafikiria Simba taweka wapi sura zao, na watu wanacholalamika viongozi wanamfanya Ahmed Ally aonekane muongo, kwa sababu yule ni msemaji, yeye anaongea tu, lakini kumbe viongozi wanayao ambao wanayafahamu, ambapo Ahmed Ally yeye hayafahamu.
Mm. Mhm.
Umeona, ndio maana kitu hiki kinakuwa hatari sana kwa kutengeneza mpasuko kati ya viongozi wa Simba na mashabiki wake.
Mm.
Na ikumbukwe Simba walishawahi Yanga walishawahi kufanya kwa taarifa za chini nasema Yanga walishafanya kujaribu kumsajili Baleke wakafanikiwa, lakini Chama wakafanikiwa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Watu wakaona mbona kama kuna namna, umeona, lakini wakajaribu kwa Mpanzu.
Wamechukua chukua watu sana kule Simba.
Simba wenyewe si wale wanasema kwamba wamejaribu kwa Mpanzu, na hata Ahmed Ally siku ile anasema kuna watu walienda hadi Morocco kujaribu kumsajili, lakini ameichagua Simba.
Mm. Mm. Mhm.
Maanake inaonekana bado walikuwa wanawafuatilia.
Vita ipo.
Sasa safari hiyo wamechukua, hilo ni pigo. Maana mashabiki wengi wa Simba wanalalamika kwamba ndani ya Simba kuna mtu anayetoa taarifa za Simba.
Mm. Mm. Anavujisha
Umeona? Kwa hiyo Fei Toto anaweza kawa moja comeback nzuri sana.
kama wakifanikiwa.
Lakini mi na mawazo tofauti.
Mhm.
Simba na kwa mfano mi binafsi ushauri wangu ni kwamba moto hauzimwi kwa moto.
Mhm.
Waachane na masuala ya kuja kushindana kwenye sajili.
Sasa mashabiki watakubali, Dennis?
Kwa nini?
Kwa sababu shida tunaumia ni sisi mashabiki, Dennis, tuangalie.
So mwisho wa siku mchezo wa mpira wa miguu ndio, lakini kilele cha furaha cha shabiki yeyote ni kuona timu inapata matokeo mazuri uwanjani.
Mhm. Mm.
Wao wawekeze nguvu katika hichi kidogo walichonacho, wawape wachezaji waliopo kila kitu, bado wana uwezo wa kuipa Simba mataji.
Mhm. Mm. Wakati unazungumza hivyo Dennis, ukumbuke kwamba Dumbi akafeli kule, tulikuwa tunamtegemea mwalimu ili aje awe kama second plan.
Ndio. Kafeli kwa mujibu wa mashabiki, lakini yule mchezaji bado ana michezo mingapi kusema amefeli?
Mhm. Mm.
Na huo ni mtego ambao wapinzani wao, kwa sababu Yanga mpango wao pengine sio kumsajili Selemani kwa sababu eti wana shida namba 9, hapana.
Mm.
Huu unaweza kuwa pia mtego wa kuendelea kuwavuruga Simba kwamba nao wafuate waendelee kukimbizana, kwa sababu chizi akichukua nguvu zako ukimkimbiza.
Mm. Ni moja kati ya plani za kivita kwamba unakunywa maji alafu unaziba kisima.
Ehe. Ndio. Ndio, kwa sababu wao Simba kama watafuata huo mkumbo kwamba wamtafute Fei, wakati uwezao washamchukua Selemani, wanajipanga game ya kesho.
Mhm. Mm.
Wao sasa hivi viongozi tuseme waumize akili namna ya kumpata Feisal au mchezaji mwingine mkubwa kwa kutuliza wana Simba.
Mm.
Wataacha kuwekeza nguvu katika mchezo wa kesho na ligi inakaribia kuanza. Kwa hiyo wakati wenzenu wanaendelea na kazi, nyie ndio mnafikiria namna ya kuwapoza mashabiki, kitu ambacho sicho. Muda umeenda, wafanye kazi na hawa waliokuwa nao, naamini watafanya vizuri.